Leo tumefarijika sana kutembelewa na uongozi wa juu wa NEMC ambayo inashughulika na mambo ya mazingira katika Tanzania, na tumetembelewa na mkurugenzi mkuu Dr. Samuel Mwafenga akifuatana na maafisa wake wawili, Dr. Engineer Bifrina Igulu na mkuu wa kanda kaskazini Lewis Nzali. Katika kutembelea kwao TPRI, NEMC wameona kwamba kuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukawa na mashirikiano nao, wao wakiwa kama taasisi au baraza ambalo linashughulika na utunzaji wa mazingira katika Tanzania. Wanayo wajibu mkubwa sana kuona pia kwamba taasisi kama za kwetu za TPRI ambapo huwa tunashughulika au tumepewa mamlaka ya udhibiti wa viuatilifu ni mojawapo ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana katika mazingira, kwamba viuatilifu pamoja kwamba ni pembejeo muhimu katika kilimo, lakini vinatakiwa vitumike katika hali ya usalama wa hali ya juu. Na hawa wakiwa kama wadau wenzetu wameona kwamba ni muda mwafaka tufanye mashirikiano katika hasa kuangalia kwamba mazingira ya Tanzania na mazingira aidha ya watu na kilimo kwa ujumla, kwa maana ya mazao, lakini pia hata kwenye mifugo kwamba inakuwa salama. Kwa sababu hiyo ujumbe huu umefika hapa TPRI, na katika mojawapo ya shughuli ambazo tumezifanya za pamoja ni pamoja na kuwaonyesha uwezo wetu wa kimaabara, kwa sababu tunazo maabara za kisasa zenye mashine za kisasa kama zile za gas chromatography, mass spectrometer, pia tuna HPLC na tuna sasa hivi tunayo mashine nyingine mpya nzuri zaidi ya microwave plasma atomic absorption spectroscopy. Hizi kwa ujumla wake zinafanya maabara zetu ziwe na uwezo mkubwa wa kupima hata aina za chemicals mbalimbali ambazo zinaweza zikawa kwenye mazingira. Kwa namna nyingine pia tunataka tutengeneze mahusiano sisi na Baraza la Mazingira, hasa katika maeneo kwa mfano ya kukusanya vifungashi vilivyokwisha kutumika vya viuatilifu, na tuweze kuona njia bora ya kuweza aidha kuviteketeza au kuvifanya kuvirecycle. Lakini pia tutataka tuone sehemu ambazo tunaweza kushirikiana, kwa mfano kuangalia ubora wa maji, hasa kwa sababu kwenye viwanda baraza limepewa kazi kubwa sana kuona kwamba yale maji yanayotoka viwandani yanaenda kuingia tena kwenye maeneo ya maji yetu, aidha yanaenda mitoni au kwenye maziwa. Kwa hiyo TPRI tuna uwezo huo pia wa kuweza kusaidia kupima vitu kama hivyo, kusudi watakapokuwa wanafanya maamuzi wafanye maamuzi ya kisayansi ambayo yamewekwa katika muktadha wa data ambazo zipo zinakubalika. Kwa hiyo kwa kutembelea kwao wameona kwamba ni sehemu muhimu, lakini pia tutataka tufanye tafiti za pamoja kwenye maeneo hayo hayo ya mazingira, ya viuatilifu, ya kemikali ambazo zinaweza zikaharibu mazingira yetu.
Mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu na watafiti kutoka Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC tumetembelea hapa TPRI. TPRI ni moja ya taasisi za utafiti katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika maeneo ya viuatilifu na mambo mengi yanayohusiana na mimea, chemicals na vitu kama hivyo. Sasa kikubwa ambacho kimetuleta na lengo kubwa la kutuleta hapa kwanza ni kuja kuonana na uongozi wa hapa ili kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana katika kufanya tafiti zinazohusiana na mazingira. Na katika mambo ya msingi ambayo tumekuwa tukia focus au tukiangalia zaidi ni kwamba katika eneo la kilimo, hasa Wizara ya Kilimo na Mifugo, kumekuwa na changamoto nyingi zinazohusiana na baadhi ya madawa ya wadudu ambayo yamekuwa yakitumika katika mashamba, na athari zake katika mazingira, hasa ukichukulia maanani kwamba sehemu kubwa ya Hizi kemikali zinatumika katika kuua wadudu wanaokuwa kwenye mazao, lakini changamoto kubwa ambazo tumekuwa tukizipata kimazingira ni pamoja na jinsi ambavyo vile vyombo au zile kontena ambazo huwa zinabeba hizo kemikali, sehemu kubwa ya wananchi wamekuwa hawajui namna ya kuzitumia na namna ya kuziteketeza. Lakini sio hicho tu, kuna mambo mengi yanayohusiana tu na mwisho wa viuatilifu hivi kwamba vinavyokuwa vimetumika, je, hali yetu ya kimazingira ikoje? Kwa hiyo kuna mengi ambayo tumejifunza na tuna mengi ambayo tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja na TPRI kwa nia ya kujaribu kutafuta majibu ambayo yataweza kusaidia nchi yetu hii ya Tanzania kuweza kutunza na kuhifadhi mazingira yale, hasa katika maeneo yetu ambako tunafanya kilimo, ambapo tunatumia hivi viuatilifu. Kubwa ambalo nimelifurahia katika ziara hii ni kwamba nimejionea mimi mwenyewe kwamba kumbe TPRI ni moja ya taasisi kubwa sana hapa nchini na ya msingi na ya muhimu sana, kwa sababu pale ambapo kemikali zinaletwa au zinatakiwa kutumika katika mashamba, basi zinakuja kuletwa hapa kwanza kwa ajili ya kupimwa ubora wake, ili zisije zikaleta athari zaidi katika mazingira yetu, lakini vile vile katika mazao ya wakulima sehemu mbalimbali Tanzania. Sasa hilo kwetu sisi limetupa faraja kwa sababu katika tafiti zetu tumeona wenzetu hapa wana vifaa vingi vya kisayansi, vya teknolojia ya hali ya juu ambavyo vinatumika katika kukagua, kuhakikisha kwamba kemikali au viuatilifu vyote vinavyokuja hapa Tanzania ni vile vya viwango vya ubora ambavyo havitaweza kuharibu mazingira, lakini havitaweza vile vile kuleta athari kwa mazao ya wakulima na afya za wakulima wenyewe. Hilo kwa kweli tumeliona kwamba kumbe hii taasisi ni taasisi ya msingi sana. Bila hivyo sehemu kubwa sana ya afya labda za hata wakulima na wengine labda hata na mazao yenyewe zingeweza kuwa mashakani. Lakini hapa ndio kama polisi, naweza kusema hawa ndio polisi wa kuhakikisha kwamba mkulima yuko salama kiafya, yuko salama katika mazingira yake, kuhakikisha kwamba kila kitu kinacholetwa kwa ajili ya kuweza kuboresha kilimo chetu basi inakuwa ni salama. Hilo ni kubwa ambalo tumejifunza, na sasa hivi tumekubaliana kwamba baada ya hapa tutakuwa na mashirikiano ya karibu zaidi kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayana majibu au majibu yake yanahitajika kufahamika vizuri ili tuweze kushauri wakulima na serikali yetu, basi tutafanya tafiti za pamoja. Na katika kufanya tafiti hizo za pamoja, wataalamu wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na wale wa TPRI tutakuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi kuliko hapo tulipokuwa hapo mwanzoni. Naomba nishukuru kwanza uongozi wa TPRI hasa kuanzia na Dr. Njau ambaye ndio kaimu mkurugenzi wa mahali hapa kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupa, lakini vile vile kutupitisha na kutuonyesha jinsi ambavyo wao kazi yao wanavyoifanya ili kuweza kuinusuru nchi yetu kutoka kwenye majanga ya uharibifu wa mazingira nchini.